Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa tena leo Dundani Mkuranga kutazama jengo la msikiti huu Masjid Taqwa Dundani Mkuranga, na sababu kubwa iliyotufanya tufike hapa leo sisi taasisi ya Taqwa na wenyeji wetu hapa kina Sheikh Maulana, pia kina Sheikh Zuberi na kina mama wote wamekusanyika hapa leo. Tuna jambo letu. Jambo lenyewe si lingine ila kukurujia tena wewe mfadhili wetu uliyetusaidia kujenga jengo hili mpaka lilipofikia, na tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, na tunakushukuruni wote mliokuwa mmechangia. Lakini nguvu yetu na nguvu yenu ya kulimalizia jengo hili imeishia hapa. Wote tunajua Ramadhani imebakia siku chache, na wenye kijiji wako zaidi ya hawa kama alivyosema Sheikh Maulana. Ingekuwa tumewaleta hapa leo wote tumewaambia, basi hapa hapangekuwa na nafasi. Kuna watu wengi kwenye kijiji wengi sana wanaishi hapa, na wanaleta msikiti huu uwe tayari kwa kusaliwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao leo zimebakia haifiki hata wiki 2. Kwa hiyo tunakuomba tena mfadhili wetu ulikuwa umejitoa mwanzo, na wewe ambaye bado labda ulikuwa hujatoa sehemu yako, tunakukaribisha. Huu ndio wakati wa kumridhisha Mwenyezi Mungu katika mambo ya ilikuwa mambo ya khair. Hapa nimkaribishe Sheikh Maulana, ndio mwenyeji wetu mkuu katika mambo haya ya khairat katika mkoa wa Dar es Salaam, hasa kama maeneo haya ya Mkuranga mpaka sehemu za Mbagala. Sheikh Maulana, karibu sana.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyuma yetu kuna jengo la msikiti Masjid Taqwa ambalo linasimamiwa na taasisi yetu pendwa, taasisi ya Taqwa. Na walillahi alhamdu, leo kwa mara nyingine Sheikh Said amefanya ziara kutoka Oman mpaka hapa Dundani kuja kuona maendeleo ya ujenzi wa msikiti huu. Kwa hakika maendeleo yanakwenda vizuri, lakini imefikia katika hatua hiyo ambayo nyinyi kama wafadhili mnaiona, msikiti umeishia hapo. Msikiti bado unahitaji madirisha, unahitaji milango, unahitaji floor, unahitaji feni, unahitaji kufanyia wiring, unahitaji mazulia, unahitaji kuweka tiles na vitu vingine. Sasa vyote hivi vinahitaji fedha, na hakuna watoaji wa fedha hizi isipokuwa nyinyi ndugu zetu ambao mmeamua kufanya biashara hii na Allah Subhanahu wa Ta'ala, biashara ambayo ndani yake ina faida kubwa sana. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi ambao mlioamini, hivi niwajulishe biashara itakayoweza kuwaokoa na kuwasalimisha na adhabu iliyokuwa kali. Biashara hiyo Mwenyezi Mungu akaitaja akasema, tu'minuna billahi wa rasulih. Kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pili, watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, muwe tayari kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa mali zenu na kutoa nafsi zenu. Allah ameitaja mali kwanza kabla ya nafsi. Watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, na muwe tayari kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa mali zenu halafu kutoa nafsi zenu. Kwa hiyo tuwe tayari kuupigania huu msikiti ili uweze kumalizika, na kama alivyozungumza Sheikh Said, kwa hakika Ramadhani imegonga hodi, tumebakiwa na masiku machache sana, na Waislamu wa eneo hili, wana kijiji hichi cha Dundani, matarajio yao makubwa kuswali swalatu tarawih na swala zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya msikiti huu.
japokuwa mbele zimebaki siku chache, takriban kama wiki 2 au siku 15. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba akuwezesheni wafadhili wa msikiti huu na akupeni nguvu ya kuweza kuumalizia msikiti huu ili ndugu zetu hawa waweze kufaidika kuswali ndani ya msikiti huu. Na kuna faida nyingi sana ambazo katika miezi iliyopita tulizungumza, lakini miongoni mwa hizo ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil janna, yoyote yule atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo naye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba peponi. Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil janna, yoyote yule atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo naye Allah atamjengea nyumba peponi. Tuwe tayari kujenga msikiti huu ili nasi Allah subhanahu wa ta'ala akatujengee nyumba peponi. Jirani yangu hapa kuna imam na kiongozi wa eneo hili na msikiti huu. Labda baada ya kuzungumza machache nimpe nafasi walau na yeye azungumze mawili matatu. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hatua tuliofikia. Tunasema kwamba wote alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini kama alivyosema Sheikh Maulana kwamba hali iliyokuwepo tunaiona wote, na sisi hatuna uwezo isipokuwa uwezo wetu ni sisi kwa kwenu nyinyi kushirikiana pamoja. Basi tunaomba hapo palipofika pafanywe hima ili mradi mambo yapate kwenda, kwani hakuna lengo lolote liloshindikana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama atatuwezesha Mwenyezi Mungu, basi anaweza kutusaidia kwa yote kupatikana. Kwa hiyo basi, ewe Muislamu, ewe mfadhili wetu, tunaomba hapo tufikia basi pamalizike, pasina tena kufanyaje kushindikana, kwa sababu mwezi ndio huu wa Ramadhani. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahlan faj'al umurana kullaha sahlan. Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahlan faj'al umurana kullaha sahlan. Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahlan faj'al umurana kullaha sahlan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.